Tatizo ulipata mwaka gani?
Hata sikumbuki. Lakini ni muda.
Yaani ukumbuki ugonjwa ulipata mwaka gani?
Kosi miaka 15.
Miaka 15. Hadi leo umetumia dawa siku ngapi? Hadi leo unapima umetumia dawa siku ngapi?
Wiki.
Wiki moja.
Sababu nimekuja siku kama ya leo.
Mimi nitakuuliza maswali mawili tu ya mwisho.
Haina shida.
Swali la kwanza, tofauti gani unaiona dawa nilizokupa na dawa ulizokuwa unatumia huko nyuma?
Yaani nimeona kama mwili umekuwa mwepesi tofauti na nyuma.
Mwili wako umekuwa mwepesi tofauti na nyuma. Nyuma mwili ulikuwa mzito.
Ndio.
Baba wa mtoto yuko wapi?
Yupo.
Yupo. Yeye ana tatizo au hana tatizo?
Yeye anaona tatizo hana, kwa sababu mimi namficha ficha. Huyo ambaye amenipa tatizo,
Sasa hana, wewe unamficha. Maana yake wewe yeye hajui kama hana, si ndio?
yeye anajua hana. Na mimi amesikia sikia na tuseme sio amesikia. Kwa sababu mimi aliyenipa hili tatizo kaondoka miaka mingi.
Kuondoka amefariki, kuondoka vipi?
Amefariki.
Amefariki. Yaani huyu kaja kukuoa au unaishi naye hajui kama wewe ulikuwa ushakuwa na tatizo. Yaani huyu unaishi naye ameanza kuishi na wewe, wewe ukiwa na tatizo, si ndio?
Lakini
Ulimwambia kama mlipima au hamkupima?
hatukupima. Sema huyo aliyenipa tatizo,
Kwa nini? Subiri. Hello. Mzima nashukuru. Niache kwanza na kazi fulani mkononi, nikimaliza utanijulisha. Unasema?
huyo aliyenipa tatizo hili baada ya kufariki sasa, kwa sababu tulikuwa tunakaa hapo Ilala huko msikitini, na huyo ndiye naye alikuwa hapo hapo. Sasa kwanza nikamwambia tukapime, sasa akaa kumbe anazugazuga, sasa alikuwa anaelewa. Baadaye ndio kupata mimba ndio
Sema ukweli, huyu mwanaume hajui kwa wewe ni mgonjwa au anajua wewe ni mgonjwa?
anajua. Hata juzi juzi akawa ananiuliza, mimi nikakataa kwa sababu mnyanyasaji ni mnyanyasaji, ni mnyanyasaji.
Kwa nini unakataa sasa na wewe ni mgonjwa? Ni mnyanyasaji. Kwa nini unaishi naye kama ni mnyanyasaji?
Hata hivyo yaani najipanga.
Ni mke, ni mume wa ndoa au sio ndoa?
Mimi sina ndoa, akiamua kunitukana na nitukana tena. Mimi sina ndoa naye.
Kwa hiyo mnakaa tu hivi hamjaoana, sio?
Hata hivi nataka mambo yangu labda yakikaa vizuri, yaani nikae tu peke yangu.
Kwa huko kwake kwa malengo fulani, malengo yakikamilika utakaa peke yako, sio?
Kwa sababu hali hii hapa sitaki nipate tena, kama Mungu atasaidia itaishi. Yeye amesikia sikia fununu na watu, lakini kwa jinsi yeye nikimwambia atatangaza kila sehemu. Yaani ni mtu ambaye ni mnyanyasaji kusema kweli. Hata mdogo wake akiniambia, kuishi na moyo, mradi unaweza kuishi na kaka. Japo kwambia usinisemee, nikamwambia hamna, siwezi nikakusemea.